Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Juma Lokole ameweza kuiona video ya Paula ambao bwana hapa watu wameweza kuikumbushia kuonesha kuwa si tu Zuchu ambaye anaweza kukata mauno, lakini pia hata Paula wa Rayvanny na yeye pia ana uwezo mkubwa wa kukata mauno. Japo sasa hivi wanasema Paula katulia, ni kwa sababu Marioo hataki matashtiti ya mitandaoni, ni kwa sababu Marioo hataki vita, hataki maneno maneno ya mitandaoni. Amemwambia mwanamke wake atulie, na kweli mwanamke ametulia, anafanya mambo yake vizuri kabisa bila shida. Unaona bwana. Sasa Juma Lokole bwana amekuja kuposti hiyo video ya Paula akiwa anazungusha uno. Japo kuna mwanadada hapa ambaye ameweza kushambuliwa kweli kwamba amemkinga Paula ili asiweze kuonekana. Lakini watu wameweza kuona tu uno. Na Juma Lokole akaja akasema mke halali wa Omari. Mke halali wa Omari. Kwamba bwana Zuchu ndo mke halali wa Omari. Yakaja akasema wa Bongo jamani, nimeanza kuwaonea wivu. Yaani mna enjoy life from January to January mpaka nasikia wivu yani. Yakaja akasema pia kwamba mtandaoni tu dia, ila maisha halisi huko ni tabu. Yakaja akasema mke wa babu bana. Sio maana gani? Kwa sababu kwamba kacharuka, akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema kwamba baba yake sijui huwa anajisikiaje kwa video kama hizi. Kwa sababu kwamba kiuno kigumu kama maisha yangu. Yakaja akasema kwamba Zuu akashinda. Yakaja akasema pia kwamba anamkosha Faima, anamkomesha Faima, hakuna kitu kingine. Yakaja akasema nimestuka sana, kumbe na yeye ni Zuchu. Yakaja akasema mbona anatumia nguvu sana mke mwenyewe. Yakaja akasema Paula akacheza kwa hisia sana. Yakaja akasema hakuna kitu hapo. Yakaja akasema domo kubwa, kwa sababu kwamba da, alafu anavolifanyaga sasa pana kama karai. Yakaja akasema kwa hiyo hapo anamaanisha Rayvanny au? Yakaja akasema pia kwamba kwa uchezaji gani huu jamani? Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema umbea wote. Yakaja akasema kwamba kaisha naye huyo. Yakaja akasema mbona bado haja move on? Kwa sababu kwamba huyu naye na malasta yake kama katani sijaona vizuri. Yakaja akasema kwamba naona mbona karudia nguo. Yakaja akasema mwali wangu amejua kukaa kimya jamani mpaka nimemisi. Yakaja akasema kwamba kifungashio cha Marioo. Yakaja akasema nuru imepotea. Kwa sababu kwamba mama kijacho kachachuka, anayeumia ni Faima. Kwa sababu kwamba mimba ya Paula kwani waliitoa eh? Yakaja akasema hii video by the way kuhusiana na mimba hana bwana, kwa sababu tuliona kwenye birthday ya Alikiba Mwijaku alikuwa anamwambia Marioo kwamba bwana jitahidi umpatie mimba Paula. Yakaja akasema kuna kukata kiuno na kutikisa makalio, hapo sijaelewa anafanya nini. Yakaja akasema kiuno kigumu kama maisha yangu. Kwa sababu kwamba kiuno kigumu kama maisha yangu, hebu Zuu tumpe heshima yake kwenye engo hiyo. Kwa sababu kwamba anasemaje, mbona kiuno kigumu sana, umesahau kupaka grease. Yakaja akasema kwamba siku hizi kapoa sana au mimba nini? Kwa sababu kwamba mtakuja kuvunjika viungo kwa kucheza sijui mpaka mjibinue. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yani kiuno changu na chake kinafanana kigumu. Anasema kwamba anajuaga kuchezesha kalio tu kwisha, alafu sicheze. Sasa watu wanajua ana kiuno kigumu. Yakaja akasema pia kwamba mbona wote hadi Omari kapotea kwenye system ghafla. Chezea maharamia wewe. Harmonize kidume alikomaa. Kwa sababu kwamba wewe chizi kweli ete kapotea, kwamba tatizo mmezoea mziki wa kiki, kwani huoni kwenye platform anafanya vizuri? Yani we shetani unachukia na huyo mtoto shanzi kabisa. Yakaja akasema maskini wa Mungu Paula kachoka. Yakaja akasema kumbe tukicheza tufumbe midomo eh. Yakaja akasema pia kwamba huyu naye na bichwa lake kama panzi kaziba uhondo.
Huyu akaja akasema mbona kama anarukaruka tu. Huyu akaja akasema pia kwamba si mlisema mjamzito huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba mimba akaiacha katika chupa ya kukuzia. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba huyu naye mbichwa wake. Yakaja akasema huyu mama mwenye komwe anatuziba ndo nini sasa, shenzi kabisa. Mwingine akaja akasema akapenda sana haka katoto mimi walai. Yakaja akasema mimba imemtuliza isee. Watu wanasema Paula na mimba. Lakini mimi sasa na yule leo mimba mbona mimi sione? Kama hapa najaribu kuzoom hii video kuiangalia vizuri lakini sioni kabisa mimba. Sasa sijui vipi. Mimba jamani mbona haionekani? Huyu akaja akasema kwamba hii kitu ya kuchapa na kusepa hakuna wife hapa. Huyu akaja akasema bora umeongea ukweli. Kwa sababu kwamba hizi ni what? Huyu akaja akasema pia kwamba kiuno kigumu kuliko maisha yangu mie. Huyu akaja akasema we koma. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu aliyeinamishwa bichwa lake hapo katumwa au mbona anatukosesha viuno vya paka chongo. Yakaja akasema amenikera sana, yani kama mchawi karaba. Yakaja akasema kazingua sana. Yakaja akasema du ila waja. Yakaja akasema kwamba kaharibu utamu kwa kweli. Watu wanasema huyo ameharibu utamu. Ameharibu utamu. Okay. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mimba ipo wapi jamani? Yakaja akasema amekutana wote watoto. Na kitu kingine Omari anapenda kweli, sio kama wengine wanakuaga na mtu ili game ichangamke. Kwa hiyo mzee Omari atateseka sana kijana wetu, maana anaonekana yupo tayari kwa chochote kutoka kwa bibie. Anahitaji maombi mengi sana Omari. So hapa anasema Marioo amempenda kweli kweli Paula, sio kama watu wengine wanataka kuwa na mtu kwa sababu ya kitu fulani, unajua zile.